Yu thamani, ahadi zake kweli. Praise the name of the Lord. I want to encourage every one of us that has come for this revival that we continue to trust in this God.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Tumemuona akitenda na bado neno lake linasema that he changes not. He's the same yesterday, today and forever. So let us continue to hold on as we believe in him, as we trust in him, na atajidhihirisha katika maisha yetu. God bless you so much.
Amen. Tupige makofi. Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Before I welcome the preacher, I want to confirm that the challenges that you're experiencing is not about the enemy. Bwana asifiwe. But it is about the lessons that you must learn from the challenges. Bwana asifiwe.
Amen.
Do not usilaumu adui. Bwana asifiwe. Lakini wewe tutakulaumu kwamba je, ulijifundisha katika mapito hayo? Praise King Jesus. The hand of the Lord. The hand of the Lord. What killed others did not kill you. Why? Because of the hand of the Lord. Bwana asifiwe. You messed things. Say, I messed. I messed things up. Bwana asifiwe. That I was supposed to die, but I never died. Because of what? The hand of the Lord. Bwana asifiwe. Sickness came, took people and never, never touched me. Because of what? The hands of the Lord. Bwana asifiwe. Unajua kuna wale ambao tumejua walikufa hata. Bwana asifiwe. Corona ilikuja ikalamba watu na ikawameza kabisa, lakini Mungu akatuspare. Bwana asifiwe. Kumbe ni Mungu alikuwa anatutetea. I remember someone, nilikuwa wakati huu nilikuwa nafanya kazi Muthurwa. Nilikuwa nashikwa sana kwa sababu nilikuwa mtukutu, sikuwa navaa mask. Bwana asifiwe. Shule sikuwa navaa tai. Nje nilikuja wakati wa adui corona, sikuwa navaa mask. Nilikuwa nashikwa shikwa, naambiwa nunua mask 10, nunua mask 20. But imagine na hayo yote Mungu aliniepusha. Praise King Jesus. He can also do to someone today. Praise God. Hallelujah. Kufikia hapo nani anahisi kwamba amebarikiwa? Hallelujah. Nani anampenda Yesu? Nani anatamani Yesu awe rafiki yake? Nani anatamani kurithi uzima wa milele? Nani angependa kwamba siku moja abudu pamoja na makerubi na maserafi akisema kwamba haleluya, haleluya hosana? Lakini je, nani anafanana na Yesu? Bwana asifiwe. Je, unafanana na Yesu? Tabia zako zinaiga zile za Yesu. Haleluya. Bwana asifiwe. Today I feel like doing something. Kila mara, kila wiki. Unajua dhambi ambayo tunafanya tunazijua. Bwana asifiwe. Ndio kwa maana kuna wakati I was in another denomination, ukienda ukitubu, umepiga magoti chini na unaambia kwamba mimi na nini nani dhambi zangu ndio hizi. Unasema nilipiga, niliiba. Nani anajua such confessions? There is some kind of people that are saying it like that. Sasa for example, utaendea mchungaji, nilipata mchungaji amekaa kwa kiti na ameweka kabodi pale na inama napiga magoti kwa majina ni nani nani na dhambi zangu ndio hizi. Bwana asifiwe. Na mchapie moja, mbili, tatu, nne hadi anashtuka kidogo. Hey, hey. Bwana asifiwe. Do you know what? What of you? Kama ukiambia Mungu such like that. That just forgive us, Lord. I did this, Lord, forgive me. Bwana asifiwe. Nilifanya hii, nilifanya hii, nilifanya hii, nisamehe. Bwana asifiwe. Because he's even aware of the hidden sins that we have. What about these mere ones? Hallelujah. Bwana asifiwe.
Amen.
Ningependa tuinuke kwa miguu yetu. Bwana asifiwe. Hallelujah. Andaa moyo wako. Lord. Inua tu mikono yako, inua sauti juu yako. Nena kwa ajili ya neno ambayo tunataka tulishwe mahali sasa, mahali hapa wakati huu. Wakati Roho Mtakatifu, basi shika usukani, tunakualika. Maneno ambayo yatatamkwa katika madhabahu haya yawe tu kutoka kwako na yawe yako ambayo ulitutengea kwa siku ya leo. Bwana asifiwe. Inua tu ni sauti yako, jambo Jehovah Father, we thank you, we honor your name. Lord, we welcome you to speak unto us this evening, Almighty Lord. Rebuke us, correct us, build us, King of glory. Oh my Father, there is none that is like you.
Thank you, Jesus. Nataka tuombe, wewe ni mwema ufananishwi. Bwana asifiwe. Oh, wewe ni mwema haufananishwi, wewe ni mwema Bwana, sema wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni Ambia Jehova kwamba ukimaanisha yeye ni mwema. Sema yeye ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Bwana, wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, sema wewe ni mwema, wewe ni mwema, haufananishwi, wewe ni mwema. Sema wewe ni mwema, wewe ni Bwana asifiwe. Haleluya. Ningeomba dada Senia, kimbia mbio. Ukianguka tutakusimamisha na tukwambie pole, tukisonga mbele na Injili. Bwana asifiwe. Uweze kukaribisha mchungaji. Praise King Jesus. Nilikuwa tunahisi kwamba nimwite akamkaribishe in the mighty name of Jesus. Na si kawaida kufanya jambo hili.
Amen. Praise God. Praise God again. Amen. Let us put our hands together as we welcome our pastor to come and take over from here. Appreciate our pastor. Pige makofi mazuri. Appreciate him better. Come on, somebody.
Amen. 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 We can have our seats. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. So today I can see the tempo is very high. The spirit is so high, so I have to raise my standards to meet the standards that the praise and worship has set today. Hallelujah. Bwana asifiwe. So I want to thank God for another opportunity that He has given us, that we share His word. I'm just going to share the word of God in the next 15 to 20 minutes, and I will be through, and the Lord shall bless us. So we want to thank God for today is the third day. On Monday, we shared about understanding obedience, and yesterday, we talked about obedience is better than sacrifice. And today, I want to look at the benefits of obedience. The benefits of obedience. That is the topic we are going to look at today. The benefits of obedience. Amen. Let me help you. The benefits of obedience. So, I start by saying that everything about life is gotten through obedience. That everything in life, you get it through obedience. It is when you obey that you are able to get certain things. And you cannot pass the test of obedience and remain the same. Praise the name of the Lord. You cannot pass the test of obedience and remain the same. Yaani hauwezi ukapita mtihani wa kutii na kisha ubaki jinsi ambavyo uko. Bwana asifiwe. So in many instances in the Bible, we see that people who are obedient to the word of God, they never remained the same. God lifted them to another level. So today the Lord is speaking to us as we are going to share about the benefits of obedience, that you cannot pass the test of obedience and you remain the same. Bwana asifiwe. So obedience is a test. Kutii ni mtihani. Praise the name of the Lord. Huwa tunapenda tu kusema Bwana asifiwe, amen, lakini wakati mwingine hatutaki kutii kwa sababu huo ni mtihani. Ni kama tu mwanafunzi akiwa shuleni. Wanafunzi huwa hawapendi mtihani, si ni ukweli? Wakisikia kuna mtihani, kuna kitu inaitwa butterfly inaingia kwa tumbo. Praise the name of the Lord. So obedience is a test, and you can't pass that test of obedience and your life remain the same. So as a church, because the Lord has given us this word, that this is a year that we need to obey. When we pass that test of obedience, our church shall never remain the same. When you pass that test of obedience as an individual, you will never remain the same. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So we need to have the grace. We need to desire the grace to obey. We need to desire that God gives us the grace for obedience, because For you to obey, you need grace. Bwana asifiwe. Hey, you need grace to obey. Praise the name of the Lord. And let me just speak to you something. I know all of us, we have watched these movies of Nigerians. Zile ambazo ziko na mambo ya uchawi uchawi. Bwana asifiwe. Kuna watu wa Naija hapa. Afro Cinema. Seri, I know you are one of them. So you realize that in those movies, unapata mtu ameenda kwa mganga, anaambiwa kama unataka kitu fulani kifanyike, lazima ulete hiki, ulete hiki na ulete hiki. Hadi wengine wanaambiwa to sacrifice their family members. And we have seen people go to an extent of sacrificing their loved ones because they want to become rich. Praise the name of the Lord. And because they obey the word of the sorcerer, whatever that person speaks to their lives, it comes to pass. Praise the name of the Lord. Even though at the end huwa wanasumbukana, lakini kama waliambiwa watapata pesa baada ya kutoa sacrifice, unapata hao watu wanatajirika. Bwana Yesu asifiwe. So meaning if they don't obey, nothing happens to their lives. And we Christians, if people of the world can go up to that extent, it means that as Christians, there is something that we have to do. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio mchawi akisimama hapo nje anatetemesha Wakristo kwa sababu Wakristo hawana nguvu. Praise the name of the Lord. Unajua mchawi amelala kwa mganga, ameombewa ile maombi ya kiuchawi, ametoa sacrifice, mtu ametoa ng'ombe yake, mtu ametoa mtoto wake, na wewe unakuja hapo unamwambia the blood of Jesus, and you are not obedient, nothing will happen. Praise the name of the Lord. So we need to be obedient, because when you obey, it produces results. Praise the name of the Lord. So let's turn to our Bible in the book of Isaiah chapter number 1. Isaiah chapter number 1, verse number 19. Isaiah chapter number 1, verse number 19. I read from verse number 18. The Bible says, "Come now, let us reason together, says the Lord. Though your sins are like scarlet, they shall be as white as snow. Though they are red like crimson, they shall become like wool." Verse number 19 is where we are interested in. If you are willing and obedient, you shall eat the good of the land. Praise the name of the Lord. So there is something that we learn there, that God never forces anyone to obey. Because the word says, if you are willing, praise the name of the Lord, and obedient. So Mungu hamshurutishi mtu akaweze kutii. Bwana asifiwe. You know, if God was to force people to obey, I'm telling you, vile Adams amesema kwamba sisi wote tunajua, kila mtu anajua kitu ambacho ametenda ambacho hakijamfurahisha Mungu, hata si jana, leo leo. Bwana Yesu asifiwe. So if God was to stand here and reveal our lives, praise the name of the Lord, some of us tutaaibika sana. Bwana asifiwe. Na ndio Mungu anasema hapa that if you are willing and obedient. So God, he never forces anyone to do anything. God can never force you to obey. So obedience is a decision that you make. Bwana asifiwe. You know, we may be speaking as a church, this is our year to obey. But not all of us are going to be obedient. That is the truth. Bwana asifiwe. Hey, we may come here na tuseme huu ni mwaka wetu wa kuobey. This is our year to obey. The key is obedience. But the moment we get out of that door, we fall back to our nature of disobedience. And the reason is, God will never force anyone to obey. Praise the name of the Lord. So he says, if you are willing and obedient, you Eat the good of the land. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So you don't need a watchman for you to obey. It must be a personal choice. A pastor cannot follow everybody to see if you are obeying. Bwana asifiwe. Na hata mimi bishop haezi shida akinifuata aone kama Pastor Kenny anatii ama hatii. It is my choice to either obey or not obey. Praise the name of the Lord. So there is no watchman ambaye ako hapo kanisani ambaye atakuwa anafuata kila mtu kuhakikisha kwamba is Amos obeying, is Celia obeying, is Adams obeying. The moment we leave this church today, each one of us will go back to our own ways. I don't know what we'll be doing at 11 p.m. at night. You don't know what I'll be doing at 12 p.m. at night. I don't know what we'll be doing at 3 p.m. at night. Praise the name of the Lord. Yes, the word remains that for us as a church, the key is obedience. But when we go back, whatever you do, it is up to you. Praise the name of the Lord. And that's why the Bible says that if you are willing and obedient. Praise the name of the Lord. Bwana Yesu asifiwe. So the Israelites, remember about the Israelites. The Lord took them out of captivity. And while they were on the way, some of them forgot what the Lord had done to them. They began to remember where they had come from. Wakaanza kukumbuka kule chakula ambacho walikula, jinsi kulikuwa na nyama kule kwingine. Bwana Yesu asifiwe. And some of them, they had to disobey the word of God. And the Bible says that so many of them, they never reached the promised land because they were disobedient. And God never forced any one of them to obey. Praise the name of the Lord. So may the Lord help us that we are not going to require anyone so that we obey. Bwana Yesu asifiwe. We are not going to require a watchman so that we obey. Praise the name of the Lord. One thing that I usually say, you see this thing, it is too small, but it carries a lot. Bwana asifiwe. If you want people to run out of church, one Sunday useme kila mtu aweke simu hapa na afungue password yake. Bwana asifiwe. Watu watasema huyo pastor is too personal. Praise the name of the Lord. Yeah, one Sunday just come here na useme, si we are all saved. Si tumeokoka. Kila mtu afungue simu yake na asiweke password kwa WhatsApp, kwa message, anywhere. Just leave your phone there. Praise the name of the Lord. Utaona vile butterflies zitaingia watu kwa tumbo na wengine watoke nje. Bwana asifiwe. Praise the name of the Lord. Because we talk of obedience, but there are some things we hide. Si Mungu aweze kutusaidia. Bwana asifiwe. There is a saying which men usually say that ukifika town na ukumbuke uliacha simu kwa nyumba na bibi yako. Ni heri uingie Tala ukope loan, upande Uber ufike kwa nyumba. Ama ukuwe unaoga na ukumbuke uliacha simu na haina password. Gani? Praise the name of the Lord. Si Mungu aweze kutusaidia wapendwa. May the Lord help us that we are going to be obedient. In and out of church, we shall remain obedient. Praise the name of the Lord. Even when people are not seeing us, we shall remain obedient. Bwana Yesu asifiwe. So nataka tusome Exodus 23. Exodus 23. Hallelujah. Exodus 23 from verse number 20. The Bible says in Exodus 23 verse number 20, "Behold, I send an angel before you to guard you on the way and to bring you to a place that I have prepared. Pay attention to him And obey his voice. Do not rebel against him, for he will not pardon your transgression, for my name is in him. But if you carefully obey his voice, praise the name of the Lord. So obedience requires you to be careful. If you carefully obey his voice and do all that I say, then I will be an enemy to your enemy. Bwana Yesu asifiwe. So when you obey the voice of God, God becomes an enemy to your enemy. Bwana asifiwe. You know they say a friend of your enemy is your enemy, si ndio? Rafiki ya adui yako ni adui yako, obvious. Babu kama anakaa na adui kuna kitu wanakuongelelea. Bwana Yesu asifiwe. So one of the benefits of obedience is that God becomes an enemy to your enemy. Yaani Mungu anafanyika adui kwa maadui zako. Praise the name of the Lord. And that's why David says that even though I go through the valley of the shadow of darkness, I shall fear no evil, because your rod and your staff, they comfort me. So David was not fearing the enemies because he understood that he had God, and his enemies were God's enemies. Bwana Yesu asifiwe. So wakati ambao unatii neno la Bwana, when you obey the voice of God, you don't need to fight your enemies, because already your enemies become the enemies of your God. And that's how he's speaking to the Israelites here. He's telling them that if you obey my voice, if you obey my word, if you carefully obey what the angel will command you, then your enemies shall become my enemies. So meaning that even as the Israelites were journeying through the desert, as they were journeying through that journey, wale watu ambao wangeinuka kwa sababu yao, Mungu angeinuka kwa sababu ya hao maadui. Bwana Yesu asifiwe. Ndio wakati mwingine unapata Mungu amekupigania vita, unashangaa kumbe kuna jambo lilikuwa limepangwa juu yangu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu gani? Mungu alikupigania vita hata kabla ukaweze kuvifikia. Praise the name of the Lord. So may the Lord help us that we are going to obey the word of the Lord so that our enemies will become God's enemies. Bwana asifiwe. And an adversary to your adversaries. Verse number 23. When my angel goes before you and brings you to Amorites and to the Hittites and the Perizzites and Canaanites and Hivites and Jebusites, and I blot them out, you shall not bow down to their gods nor serve them, nor do as they do, but you shall utterly overthrow them and break their pillars in pieces. You shall serve the Lord your God, and he will bless your bread and your water. Praise the name of the Lord. So when you obey the word of God, he blesses your bread and your water. Bwana asifiwe. You know, sometimes we huwa tunakula tu chakula, wakati mwingine unaenda kwa hoteli, hapo nyuma kumekuwa na some things which have been exposed about how food is made, vile vitu ni chafu.